Kulikuwa kuna kijana mmoja aliyekuwa akiishi mjini. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea babu yake kijijini. Alipofika alikuwa akipenda kucheza na babu yake muda wote. Siku moja akaamua kumuuliza swali babu yake. Akamwambia kuwa, babu, nahitaji kuwa mtu mwenye mafanikio maishani. Unaweza kuniambia kitu ambacho kinaweza kunifanya nifanikiwe? Babu yake alikubali, kisha akamchukua akampeleka sehemu ambayo anaoteshea miche ya miti. Walipofika, babu akachukua miche miwili ya miti, alafu akarudi nyumbani. Walipofika nyumbani, babu akaupanda mche mmoja kwenye chungu, kisha akaweka ndani ya nyumba yake. Mche wa pili akaupanda nje ya nyumba. Unadhani ni miche gani kati ya hii miwili utakuwa mkubwa kuliko mwingine kwa miaka ijayo? Babu alimuuliza swali mjukuu wake. Kijana alifikiria kidogo kisha akasema, mti uliopanda ndani ndio utakaokuwa vizuri kwa sababu utakuwa mbali na hatari, lakini mti uliopanda nje unaweza kukumbwa na hatari ya vitu vingi kama mwanga mkali wa jua, upepo mkali, mvua pamoja na wanyama waharibifu. Babu alitabasamu kisha akamwambia, ngoja tuone itakuwaje. Baada ya pale yule kijana akarudi zake mjini. Baada ya miaka 4 kupita, yule kijana alirudi tena kumtembelea babu yake. Alipomuona tu akamwambia, babu, mara ya mwisho nilikuuliza swali kuwa nitawezaje kufanikiwa kwenye maisha, lakini haukuniambia kitu, ila wakati huu inabidi uniambie. Babu alitabasamu alafu akamwambia, sawa, lakini kwanza twende kuitazama ile miti tuliyoipanda miaka michache iliyopita. Babu alimchukua yule kijana akampeleka kwanza kwenye ule mti aliopanda ndani. Wakaukuta ule mti bado upo kwenye chungu, ila umekuwa mkubwa kiasi. Kisha babu alimpeleka kwenye ule mti aliopanda nje, wakakuta mti wenye matawi makubwa yaliyosambaa kila mahali. Matawi yake yalikuwa makubwa kiasi cha kutoa kivuli kwa wapita njia. Kisha babu akamwangalia kijana na kumuuliza, mti gani umekuwa mkubwa kuliko mwingine? Kijana akajibu, ule uliopanda nje. Lakini babu, inawezekanaje kwa mti ambao umekumbana na hatari nyingi lakini bado umekuwa mkubwa kuliko mwingine? Babu alitabasamu kisha akamjibu, ndiyo, mti uliopandwa nje umekumbana na changamoto nyingi, lakini kukumbana na matatizo kuna umuhimu wake pia. Mti uliopandwa nje una uhuru wa kutanua mizizi yake kadri iwezavyo, na matatizo kama mvua na upepo mkali vimefanya mizizi yake iwe imara, na leo hata huo upepo hauwezi kuharibu tena huo mti. Lakini mti uliopandwa ndani umebaki kuwa mdogo na dhaifu pia, kwa sababu haukupitia dhoruba ya kuvumilia upepo mkali, mvua na mwanga mkali wa jua. Kisha babu akamtazama kijana na kumwambia, mjukuu wangu, siku zote kumbuka kuwa usipopambana maishani, usipopitia vikwazo na magumu, hautaweza pia kuyafikia mafanikio kwenye maisha. Kama utapenda pia kuchagua machaguzi marahisi marahisi, hautaweza kukua kama unavyotakiwa uwe. Lakini kama upo tayari kupambana na kupitia magumu, basi hapatakuwa na ndoto ambayo itakuwa ngumu kwako kuitimiza. Kwa hiyo usitizame matatizo kama kikwazo, lakini yachukulie kama ni njia ya kukupeleka kwenye mafanikio. Yule kijana alivuta pumzi ndefu, kisha akautazama ule mti kwa makini. Maneno aliyoambiwa na babu yake yalikuwa yakijirudia kwenye akili yake. Vikwazo ambavyo tunavyovichukulia kama adui kwenye maisha yetu ndivyo hivyo hivyo ambavyo vinatupa nguvu ya mafanikio kwenye maisha. Kama tukiona kwamba tumezungukwa na magumu na matatizo mengi kwenye maisha kiasi ambacho tunakosa kabisa ujasiri wa kusonga mbele, tuikumbuke stori hii ya miti miwili inayotufunza kuwa tusichukulie matatizo kama vikwazo, ila kama njia ya kujifunza na kukua. Kama vile ambavyo ule mti uliopanda nje ulibidi ukumbane na dhoruba ili mwisho wa siku uje kuwa mkubwa na imara. Lakini mti uliopandwa ndani haukukumbwa na dhoruba, ila ulibaki kuwa mdogo na dhaifu. Kwa hiyo kupitia kisa hiki inaonyesha kuwa kadri tunavyopitia magumu na vikwazo maishani, ndivyo jinsi ambavyo njia ya mafanikio yetu inavyozidi kufunguka. Ni kweli kuwa kushindana na magumu sio rahisi wakati wote. Upo muda ambao utajihisi kushindwa kabisa kukabiliana nayo, ila ni muhimu kujua kuwa siku mbaya nazo hazidumu. Kama tukizitumia changamoto kama njia ya kujifunza, tutakuwa na uwezo wa kuishinda changamoto yoyote itakayokuja mbele yetu. Hivyo unapopitia changamoto zozote usikate tamaa, na siku zote kumbuka kuwa changamoto unazopitia leo huenda zikawa ndio njia ya kukufungulia milango yako ya mafanikio ya kesho.